Premiere. Kwa upande wako Steps wamekuja na kitu kipya, lakini imeanza kwako, unajisikiaje na ni movie gani kwanza inazinduliwa katika leo hapo?
Kiukweli ninajisikia vizuri sana na faraja kiukweli, na kuona kwamba kile nilichokifanya kimethaminika, na movie ambayo tunaizindua leo inaitwa Najuta Shamsa, ambayo imeshutiwa nchini Burundi, wanaburundi kutoka Burundi kuja Tanzania kunifuata mimi msichana peke yangu, nikaenda nikashuti kule nikamaliza vizuri, kwa feel proud.
Okay. Okay. Tutarajie nini kwenye filamu hiyo Shamsa, kama unajua ni mtu wa kuua?
Ni Shamsa kiukweli nimefanya vizuri sana na wategemee makubwa kutoka kwangu. Mimi wasizugi. Mimi nafanya kazi sababu kazi yangu ndio inaniweka mjini.
Okay.
Yeah.
Okay, nchini Burundi ilikuwaje zile watu wanakupokea Shamsa Food? Unajua Burundi pia wanaangalia sana filamu za kibongo na bila shaka utakuwa kwamba kule mnatambulika sana. Mapokezi yalikuwaje, jinsi wanavyokuchukulia ilikuwaje?
Kiukweli tangu nimeanza kufanya filamu, thamani yangu ya kuwa msanii nimejua nchini Burundi. Nilivyopokelewa kwanza kuanzia airport, ni mle ndani walikuja mabouncer na nini, nikapandishwa juu kule kufanya interview, walikuwa waandishi wa habari zaidi ya 20.
Yeah.
Natoka nje nikajua something small. Nikalia nikakuta tu zaidi ya 300 wanamsubiri cha usiku nje.
Hey.
So, yani nilifurahi sana nikasema God, kumbe unapofanya kitu kizuri kinaonekana. Unaweza usithaminike nyumbani lakini kuna watu nchi za nje wanakuthamini. Kwa hiyo nilifurahi sana kiukweli.
Okay.
Yeah.
Okay, hiyo inakupa kitu gani sasa hiyo kwa filamu?
Imenipa nguvu, sikati tamaa, nafanya kazi kwa bidii na nina imani nitafika mbali, nataka nikifike kimataifa.
Okay.
Yeah.
Okay. Hii filamu inazungumzia nini?
Ni masuala ya mapenzi kama kawaida, ni Najuta Shamsa. Shamsa ni mwanamke ambaye ni mpole, mnyenyekevu, mwenye upendo, lakini uongo kidogo ndo ulimfanya mambo fulani ya jute. Kwa hiyo mtaona mengi.
Yeah.
Sasa kumaliza uhondo.
Ya, labda tumalize. Kambarage alikuwa anazungumza kidogo kwenye ndani ya hiyo filamu kutakuwa kuna swala la homosexual, sijui kama nilimsikia vizuri.
Yeah. Yeah, it is there. It's okay. It's okay.
Huwezi kuongelea.
Mimi nimefanya kazi mtaona.
Kweli itatokea, utatokea tu basi.
Yeah, actually inazungumzia masuala ambayo mengine ambayo tulijaribu kuelimisha wanawake wengi ambao hasa sisi wa Kiafrika, wanawake wengi wamekuwa wakifanya mapenzi ambao ni kinyume na maumbile, ambao wanahisi labda ndio kumteka mwanaume lakini bila kujua madhara yake hapo baadaye ni yapi.
Yeah.
Kwa it is there. Most of people, jamani utaona wewe.
Ulifanya. Kwenye filamu.
Kwenye filamu sijafanya, utaona, it's just there.
Kwenye filamu na wewe umecheza kama nani sasa?
Mimi nimecheza kama Shamsa Najuta.
Kwa sababu najuta.
Ah, utaona.